Sisi watu wa Lagdera leo tuko na furaha sana vile umekuja hapa kuzindua sub county mpya ya Shanta Abaq. Hii sub county imekaa miaka 7 bila kuzinduliwa. Jana ulipotupatia masaa 24 tulifurahi. It was short notice, lakini we are very happy. We did our best. Hii function leo ikuwe vile ingetakana ikuwe. Sisi tunajua wewe ni mtu ambaye mchapakazi. Tunajua kwa siku unapita 3 sub counties, 4 sub counties, insecurity issues, administrative issues. You know a very busy person. So we appreciate, tuna appreciate ile time umetupatia hapa leo watu wa Shanta Abaq ili uzindue hii sub county. Kwanza mimi umeniondolea mzigo kubwa sana, kwa sababu kila wakati, every other time nikipita hapa naambia sub county imekuwaje, na saa zingine hata nakosa vile ukaambia wananchi, lakini leo umeniondolea mzigo. Sub county ya Shanta Abaq. Thank you. Sub county ya Shanta Abaq imekuwa reality na leo unauzindua. Sasa waziri, thank you, thank you, thank you. Waziri, pia tulikuwa na sub county ingine inaitwanga Bananey sub county ambayo tunataka operationalization yake ikuwe maybe by next. Saa hizi umeniambia is it ready, niende saa hii? Nilisema kidogo, we are trying to build the infrastructure, maybe in the next few months itakuwa tayari. Ikiwa tayari tunakuambia, you will tell you ndio uweze kuzindua, lakini naona umekubali kabisa na umesema if it's ready now I will do it before June. Thank you very much. Pia nataka kushukuru Governor Nathif, waheshimiwa wenzangu kwa kufika hapa leo kushirikiana na wananchi wa Lagdera, kushirikiana na sisi hii sub county. Asanteni kwa kufika hapa. Waziri, vile wenzangu walisema, walikuwa wameongea, wamesema kulikuwanga na shida kati yetu na border ya Isiolo. We have a problem there. It has been there for a long time, but this since government came in, ni kidogo imepoa. Last time when tulikuwa na wewe kwa meeting, umesema utapeleka huku ASTU. You will have an ASTU camp at Kambi Samaki. Hiyo bado haijakuwa na bado tunangojea hiyo ASTU utapelekea huko.